Tumeona pesa zikitolewa zikiliwa.
Vijana katika vijiji 10 kaunti ya Samburu wanashirikishwa kwenye kampeni ya kuwafanya kuepuka matumizi ya dawa za kulevya maarufu kama Maisha Bila Steam, ambapo wanaotumia muda wao kwa michezo badala ya kukaa tu. David Ario ambaye ndiye mshirikishi wa mipango ya watoto Samburu anasema kampeni hiyo inawahamasisha vijana kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Sasa wanashiriki kwenye michuano ya mashindano ya kandanda maarufu kama Kijiji Cup iliyoanzishwa na Le Super Mbuki. Balozi wa mazingira eneo hilo Andrew Lokitambaa amesema mabadiliko ya tabia nchi pia yamechangia vijana kujihusisha na dawa za kulevya kwa kukosa shughuli za kufanya.
The theme of the tournament today was environmental friendly and drug-free tournament. And this tournament encourages our youth to stop misusing drugs and encouraging our youth to plant trees, so that we can finish this issue of climate change, since it has really affected Samburu County.
Our villages are considered as slums, and that's why we decided to start this program of educating and also sensitizing the youth on issues of drugs, because most of the people have already ventured and found themselves inside drugs. They have lost hope. But we thank God because before this tournament we had a workshop whereby we did a sensitization program for the whole day, sensitizing the youths on effects of drugs, and also we had a topic on helping them and knowing who they are, and the better they become once they will live Maisha Bila Steam.
As an organization, supported them so that they can have this tournament. I know even the bottom line is there's a game, and I know there's also and behavior change, and that's what we are driving.
Wakazi wa Maridadi eneo bunge la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia wameandamana.